Pambazuko la Ihsaan, usipitwe. Radio Ihsaan FM, tochi ya jamii.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sasa katika wasaa fupi kabisa wa tabia za Kiislamu katika siku ya leo, ambapo leo inazungumzwa tabia juu ya masala mazima ya watu kushikamana na tauhidi na madhara ya shirki. Hapana shaka mengi mazuri tutastafidi msikilizaji katika yale ambayo kwa namna moja ama nyingine Sheikh Juma Ali, Allah mhifadhi, utakwenda kuyajua katika siku ya leo. Lakini unaweza ukatufuatilia katika group la Uislamu Chaguo Langu, matangazo mubashara. Na Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari za masiku Sheikh?
Alhamdulillah.
Naam, karibu sana. Tukiwa tunaizungumzia masala mazima ya shirki, na hivi sasa tunagundua kwamba shirki imekithiri sana katika jamii yetu ambayo sisi tunaishi. Namna moja ama nyingine watu wamekithirisha kufanya ushirikina, na kule Njombe hivi sasa watoto wadogo wanauawa, wananyofolewa viungo vyao kwa kiasi kikubwa, lakini ukiuliza chanzo utaambiwa imani ya kishirikina imeweza kuingia sana kule Njombe. Pengine tatizo nini na unafikiri pengine nini tufanye? Karibu sana Sheikh.
Naam. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kwanza kabisa nimefurahishwa na anwani ya kipindi chetu ambacho ni leo kwamba umuhimu wa tauhidi na madhara ya ushirikina.
Sahihi.
Hii iwe ni tabia ya Uislamu kwa Muislamu yoyote, iwe ni tabia yake Muislamu kujua kumbe tauhidi na umuhimu akashikamana nayo, na ushirikina una madhara akaepukana nao.
Sahihi.
Kwanza kabisa nianze katika umuhimu wa tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun.
Tayib.
Qur'ani inatuambia hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari na wale ambao walioamini na hawakuchanganya imani zao, hawakuchanganya na ushirikina, hao ndio wapo katika amani na ndio wenye kuongoka.
Sahihi.
Amani kwa ujumla wake duniani na akhera, na ndio wenye kuongoka hapa duniani vile vile na kesho akhera.
Sahihi.
Kwa hiyo haiwi mtu mwenye kushikamana na tauhidi isipokuwa ataishi katika amani, ataishi katika amani kama tunavyosikia kwenda kinyume na kushikamana na tauhidi zaidi ni kuingia kwenye majanga na hofu na vitu kama hivyo, kama ambavyo tunavyosikia katika vyombo vya habari wenzetu mkoa wa Njombe.
Sahihi.
Vyombo vya habari vinaripoti kwamba sababu kubwa ya kuuliwa watoto ni dhana mbovu ya ushirikina, kwamba watu wanafanya hivyo ili waweze kupata utajiri na vitu kama hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo wanaua, wanachukua viungo na vitu kama hivyo kupeleka wanapoona kwamba huko wakipeleka watafanyiwa mambo fulani fulani, alafu hali ya maisha itakuwa nzuri wao. Kwa kweli huu ni ushirikina, na madhara ya ushirikina ndiyo haya: kuuana, naona kudhuriana. Angalia watoto ambao ndio nguvu kazi ya taifa leo wanauliwa, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza suala la kuua watoto.
Sahihi.
Walikuwa huko nyuma enzi za jahilia watu wakiwaua watoto wachanga. Wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat.
Tayib.
Allah anasema kumbukeni watoto wachanga watakapoulizwa siku ya Kiyama, bi ayi dhanbin qutilat, kwa dhambi gani nyinyi, kwa kosa gani, madhambi gani yaliyopelekea nyinyi mkauliwa.
Sahihi.
Kwa hiyo walioua watakuwa ni wenye kuingia katika dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu tunatakiwa tuamini kwamba inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiyo mwenye kuruzuku na ndiyo mwenye nguvu zilizokuwa madhubuti.
Tayib.
Kuamini kwamba nini riziki inatoka nje ya asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huo ni ushirikina. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaamini kwa dhati kwamba kuna njia fulani anaweza akapata utajiri, akapata riziki, njia ambazo sio Allah anayemruzuku, huyo ni mshirikina.
Sahihi.
Na pia tunatakiwa tusiogope ufakiri, umaskini, mpaka tukafika hatua ya kuwaua watoto.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqtulu auladakum min imlaqi, wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopa ufakiri, kuogopa umasikini.
Mm.
Nahnu naruzukukum wa iyahum, mimi ndo ninayekupeni riziki nyinyi na wao.
Mm.
Kwa hivyo kuua ni dhambi kubwa sana, lakini kwa nini watu wamejikita leo katika kuua zaidi?
Sahihi. Mm.
Ni kwa sababu ya ushirikina.
Mm.
Kwa kukataza watu ushirikina na kuamrisha watu tauhidi subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mola wetu katika Qur'ani surati An-Nahl akisema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu at-taghut, na hakika nilimpeleka katika kila umma mtume, watu wamwabudu Allah na wajiepushe na taghuti.
Mm. Tayyib.
Taghuti ni kila kinachoabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Watu kuamini riziki inapatikana kwa waganga wa kienyeji, kwa kupeleka viungo vya watoto wadogo, huu ni ushirikina, huu ni utaghuti, ni jambo latakiwa kupigwa vita, kulaaniwa.
Mm.
Na hasa silaha kubwa ya kutokomeza jambo hili ni watu kushikamana na tauhidi, kumtambua vizuri Mola wao subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye Allah ndiyo mwenye kuruzuku, yeye Allah ndiyo mwenye kumpa, yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir, yeye ndiyo anayeifanya riziki kuwa ni kunjufu, akimkunjulia mja wake yoyote riziki kwa wingi, na yeye ndiyo anaifanya riziki ikawa ni ndogo, ni ya dhiki kwa mja wake yule amtakaye.
Tayyib. Sahihi.
Ni yeye Allah ndiyo mwenye kumpa riziki huyu kwa wingi, na huyu akampa kwa wastani, na huyu akampa kidogo. Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hayo hawezi kujua mtu ila ni yule ambaye ni mwenye kutamasak, mwenye kushikamana na somo mama ambao ndio uti wa mgongo na ndio Uislamu hasa, somo la tauhidi la kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha, yani kumfanya yeye ni wa pekee katika jamii la ibadati, katika ibada zote ambazo unatakiwa wewe kumwabudu na kumtegemea na kuzielekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na pengine shehe, labda kuna madhara gani ambayo tunaweza kuipata kwa mtu binafsi yeye mwenyewe, pamoja na madhara baadhi ambayo umeweza kuyazungumza, lakini hata jamii kwa ujumla inaweza kaathirika kiasi gani endapo jamii ikiwa katika masala mazima ya ushirikina pamoja na itikadi za kuwa watu namna hii?
Naam, madhara ambayo yanayompata mtu mmoja mmoja juu ya kushikamana na ushirikina, kwanza kabisa ni kukosa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi.
Kwa kila mtu mwenye kushirikiana na jambo kama hili, mwenye kufanya jambo kama hili la ushirikina, basi huwa anakosa Allah, radhi za Allah. Hilo moja. Lakini la pili ni kutokukubaliwa matendo yake mema anayoyafanya.
Mm.
Anaweza akawa anafanya ushirikina, lakini anafanya na baadhi ya mema. Haya mema hayana maslahi na yeye, halipwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini la mwisho na kubwa zaidi, madhara yanayompata mtu mmoja mmoja ni kuingia motoni, na hatoki mtu akifa katika hali hiyo na hakutubia.
Sahihi.
Naam.
Okay, asante sana. Shukran sana kwa kile ambacho umeweza kukizungumza moja kwa moja. Suluhu ya kumaliza cheche za ushirikina katika jamii ya Kiislamu ni ipi?
Naam. Ukweli hasa suluhisho la tatizo hili kwa mujibu wa sheria ya dini yetu sisi Waislamu, hakuna zaidi ya kujikita katika somo la tauhidi likafundishwa sawa sawa katika taasisi, katika madarisi mbalimbali za Kiislamu, katika misikiti mbalimbali, ikafanyika mihadhara, semina, naona wakina mama, wakina baba, watoto wakalelewa katika malezi ya kumtambua Mola wao na kujikita zaidi katika kumfahamu vizuri na kumtumikia muumba aliyeumba kila kitu asiyekuwa na mshirika.
Mm.
Hii ndiyo suluhisho.
Mm.
Bila hivyo itakuwa kila siku tunalizungumza jambo hili na tunaingia katika matatizo kwa kuliepuka jambo hili na kuliona ni jambo halina nafasi katika jamii zetu. Kuna mambo ya msingi ambayo watu wanafanya, lakini si ya msingi, inatakiwa la kwanza liwe hili.
Mm.
Haya yanafuata ni yana maana, lakini yanafuata baadaye baadaye, na ndio hata dawa za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilivyokuwa.
Mhm.
Angalia, anamtuma mpaka Muadh kule Yemen, anamwambia ya Muadh, innaka taqdim Ala qaumi min ahli alkitab, Muadh, unaowaendea ni watu wa ahli alkitab, Mayahudi na Manaswara. Faliyakun awwal ma tad'uuhum shahadatun an la ilaha illa Allah, basi liwe jambo la kwanza kuwalingania liwe ni shahadatun an la ilaha illa Allah. Hii ni tauhidi.
Sahihi.
Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo tulianzie kwanza kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu, jamii kisha lielewa hili, basi suluhisho la matatizo ya ushirikina litakuwa limeshapatikana.
Asante se, wito wako wa mwisho japo sekunde 20 hivi.
Naam, wito wangu wa mwisho ni kwamba ukweli hasa kinateketea kizazi cha watoto ambao ni wadogo leo mikoa ya bara huko wa Njombe, lakini ni kama vile moto unaofukutia chini kwa chini. Utakuja kukuta limeingia pia katika mikoa ya pwani na sehemu zingine, kwa sababu ushirikina ni janga ambalo linakwenda kwa kasi kubwa sana na linaambukiza.
Sahihi.
Kwa hiyo ninachotoa kama wito kwa wasikilizaji wa idhaa ya Ihsaan ni kwamba tujitahidi kuwa ni wenye kujiepusha na kila mambo ya kishirikina kwa mujibu wa kitabu na sunna.
Asante sana Sheikh, mimi nakushukuru sana.
Naam.
Msikilizaji wa 102.1, ndio mwisho wa kipindi cha Tabia za Kiislamu katika siku ya leo. Hii leo ukiwa naye hapa Sheikh Juma Ali, Allah mhifadhi. Pana shaka mengi mazuri umeweza kuyapata katika kile ambacho umeweza kukisikiliza moja kwa moja. Mimi ni ndugu yako Nasr bin Shaban, nikushukuru sana kwa ambaye umeendelea kubaki na matangazo ya 102.1 Radio Ihsaan FM ndani ya Tanga nchini Tanzania. Sina la ziada, punde ni habari kwa ufupi. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.